Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko hii ni show ya Diamond Platnumz pande za Uganda. Bwana hii bwana imetokea siku ya jana na imekuwa ni bonge moja la story usiku wa jana mpaka leo hii. Ilikuwa katika stadium mojawapo huko Uganda, na kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz naweza kusema kwamba ni fedheha kwa namna moja au nyingine. At that time ni kwamba wakati Diamond ameenda kuperform Uganda, huku pia Harmonize alikuwa anaperform Mbeya, ambapo show ya Harmonize bwana imekuwa ni tofauti kabisa na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz pande hizo za Uganda, kutokana na kwamba show ya Diamond bwana imebuma, lakini ya Harmonize imekwenda vizuri kabisa. So hii ilikuwa ni kule Pierre in Kampala, Uganda. Show hii bwana ilikuwa inakwenda kwa gharama ya shilingi 70,000 kwa 50,000. Hiyo ni kwa watu ambao watanunua tiketi mapema, lakini pia vile vile kwa upande wa VIP ilikuwa inakwenda mpaka kwa 150,000 kwa 100,000. Na kiukweli show hii kiukweli watu hawakuwa wengi, kulikuwa kuna wadhamini kibao na nini, yani ilikuwa ni bonge moja la show, na Diamond Platnumz mwenyewe aliweka wazi kuhusiana na hii issue, alipromote. Yani sio show ambayo labda unaweza kusema kwamba labda promotion ilikuwa ni ndogo, lakini hapana, Diamond Platnumz mwenyewe alipromote hii show, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond ana audience kubwa na takriban ya follower milioni huyu jamaa ana follower milioni 16 huko Instagram. Kwa hiyo katika hiyo post ambayo alikuwa ana promote hiyo show alielezea kabisa kwamba itakuwa venue ni wapi, show itakuwaje na nini na kila kitu. Diamond Platnumz mwenyewe aliweka wazi. Na sio tu kwamba labda show ilikuwa ya kawaida kawaida, hapana, ilisindikizwa pia na wasanii wengine wakubwa. Ilisindikizwa na wasanii wakubwa. Kulikuwa kuna performance ya wasanii wengi sana kama vile Nameless, alikuwepo King Saha, Spice Diana kutoka huko Uganda, na Diamond mwenyewe pia alisema kwamba kutakuwa na surprise ya wimbo ambao unakuja na kati yake yeye na Spice Diana. Kwa hiyo it means kwamba ilikuwa ni show ambayo alizungumza hivyo Diamond akiwa akifanya interview na media pale Uganda, alivyotua tu akazungumzia hiyo issue. Lakini pia vile vile ni kwamba katika hiyo hiyo show kama nilivyokuambia hapo, kulikuwa kuna Nameless, mmoja kati ya wasanii maarufu wa muda mrefu sana kutoka Uganda, kutoka Kenya, lakini atakuwepo huyo, alikuwepo King Saha, Spice Diana, alikuwepo Winnie Nganwi, alikuwepo Karole Kasita na watu wengine kibao. Kulikuwepo kuna comedian na special appearance za watu tofauti tofauti katika hiyo show. So ilikuwa ni show ambayo ilikuwa well established, yani ilikuwa ina wasanii kibao na watu wengi tu ambao ni famous kutoka pande hizo za Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na Diamond mwenyewe pia alipromote.
Diamond Platnumz, just want to tell
Ya, huyo ni Diamond mwenyewe hapo alikuwa ana promote hiyo show. Hebu msikilize hapo.
everybody, go get your early ticket and Platinum Diamond will be there. You know, it's been a while. Movie time. Yo, Kampala, Uganda, this is Diamond Platnumz. Just want to tell you that July 14th, I'll be performing live in Kampala, Uganda. So tell everybody, go get your early ticket and Platinum Diamond will be there. You know, it's been a while. Movie time.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond mwenyewe alivyokuwa akipromote hiyo show yake ya huko Uganda, lakini result ambayo imetokana na hiyo show imekuwa ni tofauti na vile watu walivyokuwa wana expect kulingana na status na brand ya Diamond. Kwanza kabisa Uganda ni kama nyumbani kwa sababu ni Afrika Mashariki, lakini pia vile vile ni kwamba msanii mwenyewe ambaye alikuwa anaenda kuperform ni Diamond Platnumz na ana hit song kadhaa ameshaziachia, lakini mambo hayakuwa vizuri kwa sababu sehemu ambayo alikuwa anaperform kulikuwa kuna magepu, yani watu walikuwa wachache, na mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote kutoka Wasafi ambaye ameposti kuhusiana na performance jinsi ilivyokwenda ya huko Uganda. Umeona bwana? So hebu sikiliza hapa the way vibe lilivyokuwa. Yani vibe lenyewe lilikuwa very low, yani vibe lilikuwa liko chini kweli kweli katika hii show ya Diamond huko Uganda. Hebu sikiliza hapa mambo yalivyokuwa.
In case you don't know, she's turning 18 tonight. So for now, it's going to be illegal. Because she's turning 18 now. So in case you don't know, she's turning 18 tonight. So for now, it's going to be illegal. Because she's turning 18 now. So
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So kuna page nyingi sana huku mitandaoni bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue kwamba mambo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana yuko katika ushindani mzito na wasanii wengine hapa Bongo. Sasa kwa kila kitu ambacho kinatokea katika industry yake au katika mziki wake kwa ujumla ni kwamba watu lazima watareact. Sasa kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana show ya Diamond huko Uganda ni vichekesho vitupu, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa na wenyewe nao pia wamekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba bwana siamini ninachokiona, promo yote ile. Watu wanadai hivyo kwamba siamini kile ninachokiona, promo yote ile, alafu wanaohudhuria show hawafiki hata 200. Izingatiwe kwamba huyu jamaa hapo nyuma aliwahi kufanya show Uganda na watu walijaa kweli kweli. Sijui tatizo ni nini kwa sasa hivi mpaka anafanya show ya watu 120, au ndo umaarufu wake umeshuka. Na pia vile vile akasema kwamba na hii ni saa 7 usiku hapo underground wote na wasanii wote wa Uganda wameisha panda. Akawa amebaki yeye ambaye kwa kule walimuita msanii kutoka nje ya nchi. Umeona bwana, watu hao na maneno yao huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna page nyingine wamesema kwamba bwana show aliyofanya jana Chibudenga huko Uganda Kampala ni mafuriko ya watu. Huyu amekebei, yani ameandika hivyo kama kimafumbo hivi kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana. Sasa moja kwa moja ngoja tucheki comment. Yeah. Hapa kwenye maoni ya wadau bwana, hapa kuna jamaa anasema kwamba bwana acha kumchukia mapambano ya jamaa. Kwa mtu anasema bwana show kama hizi hawaingii wezi, yani sio za bure kama zile za Kyela huko Mbeya. Hapa nazungumzia na compare show ya Diamond na show ya Harmonize Mbeya. Wanadai kwamba kwa vile show ya Harmonize kule watu walikuwa wengi, wanadai kwamba ilikuwa ni show ya bure, na show ya Diamond huko Uganda wanadai kwamba ilikuwa ni show ambayo watu walikuwa wanalipia. Haya bwana, kuna jamaa mwingine sasa bwana, na hii ni Uganda. Je, Marekani huyu jamaa angeenda ingekuwa je? Watu wanaandika hivyo. Kwa sababu bwana, hapo ndo pale utajua kwamba tofauti ya Mwambino na mwanajeshi, yani Konde Boy. Kwa sababu sasa bwana, ila sishangai sababu najua fika kuwa wewe ni mtoto haramu. Kwa sababu sasa bwana, kiukweli hapa Diamond amedondokea pua na ni nchi jirani tu hapo Uganda. Okay, kwa ndugu sasa unarekodi nafasi hata sauti ya Mondi haifiki. Okay, kwa ndugu sasa da bwana, hii si ndo show ambayo alikuwa anaipromote, imekuwaje mambo yamekuwa hivi? Huyu jamaa anaanza kusikitisha. So hizo ni comment na maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na show ya Diamond Platnumz. Kama unavyoona katika video, ni moja kati ya show ambazo unaweza kusema kwamba zilibuma kwa namna moja au nyingine, ukizingatia ni kwamba Diamond, watu wengi sana hawakuwa wana expect kwamba msanii mwenye status ya kwake anaweza akafanya show alafu watu wakahudhuria wachache kiasi hicho. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.